Fresh kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Of course, kibegi cha magori, kibegi cha makombe kipo hapa, kimefika. Mwamba mwenyewe huyu hapa, shabiki wa Simba, yeye anajiamini, ingawa tukipapasa papasa macho, yani ni kama wa kuhesabu hesabu, woga au ni nini?
Amna, wana Simba tunajiamini sana, na kwa sababu hii mechi ilikuwa si ya kwetu. Na hisi wamekuja ni mashujaa kama sisi wana Simba kindakindaki, unstoppable, nyama ni mwingi. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunazitafuta pointi tatu za muhimu, na tunaamini kabisa leo mtani atoke salama. Tunaamini anakuja na matokeo yake, anakuja na magoli. Tunasikia sijui tunampiga 5 Simba Sport Club, sijui tunampiga ngapi. Sisi hatuji hivyo, sisi tunakuja kuzitafuta pointi tatu za muhimu, na tunaamini kabisa matokeo tunayo. Hatuna wasiwasi na Abdelhak Benchikha kwa sababu ameenda kuweka kikosi Zanzibar kuhakikisha kwamba anatengeneza psychological ya wachezaji, lakini pia Boss Mo ameshakaa na baadhi ya viongozi kuhakikisha kwamba hii mechi tunafanya vizuri. Ninaamini kabisa muunganiko wa benchi la ufundi na viongozi wetu wa klabu tunaenda kupata matokeo mazuri. Naam.
Sawa. Licha ya kwamba Yanga ndo mwenyeji, lakini mechi iliyopita Yanga walikuja kwa wingi, lakini pia Simba mlikuja kwa wingi zaidi. Lakini leo kwa nini imekuwa vice versa? Yani kwa nini Simba wasije na wenyewe kwa wingi, yani kama ilivyokuwa tu raundi ya kwanza?
Kwanza labda huenda kutokana na matokeo ya nyuma, lakini wana Simba wanaingia uoga. Ni wana Simba wachache sana wanaamini kwamba hii mechi tunaenda kutoboa. Wana Simba wengi wameingia na uoga kutokana wanaona Yanga namna jinsi ambavyo inakuwa ina perform, na wanaona Simba jinsi ambavyo michezo ya nyuma matokeo tuliokuwa tukiyapata. Huenda ndio kitu ambacho kinaweza kuwarudisha nyuma. Lakini sisi tuliokuja tunaamini kwamba hii ni dabi, na dabi hatuondoki na matokeo ya nyuma. Hii ni kitu ambacho kimeandaliwa haswa kwa muda mrefu. Tunajua kwamba hata Yanga tulimfunga kipindi fulani 2-0, aliumia, alijiuliza, alitafuta ni namna gani ambavyo anaweza akamfunga Simba Sport Club. Tuliona mpaka Gamondi anakesha kwenye majukwaa ya Simba kuhakikisha kwamba anaangalia ni namna gani kwamba matokeo yanaweza yakapatikana, na kweli alifanikisha katika hilo. Simba tulikuja kwa kujiamini, akatufunga goli 5-1. Leo sisi ndo tunakuja kwa hii staili ya uoga, tukiwa tuna maana kwamba tutaingia kwa tahadhari kubwa sana, kama jinsi ambavyo ndugu zetu kipindi kile waliingia kwa tahadhari na kupata matokeo, na sisi leo tunapata matokeo kwa sababu wamekuja. Kila shabiki wa Yanga ukimgusa anakuambia Yanga Simba anakufa goli 7, anakufa goli 5, sisi tunafanyeje? Mwisho wa siku mimi naamini leo ni vilio. Leo tuamini kwa Mkapa, leo nguo za kijani, leo nguo za njano, kuna vilio vikubwa sana. Kama amesahau mtu enga chifu sijui na nini, tutamsaidia mapapa, tutamsaidia enga chifu.
Licha ya kwamba hata kama mtu amepoteza, amekuwa na matokeo sio mazuri, lakini linapokuja swala la kufia timu, siku zote mtu lazima ufie timu. Kukosekana kwa mashabiki wa Simba kwa wingi, huku wengine pia wakivaa hata jezi ambazo sio za Simba, maana inaonyesha kwanza wanakosa uzalendo, lakini pia wanashindwa kufia timu yao, kwamba nyakati zote za shida na raha sisi tuweze kujumuika pamoja. Hauoni kama itanyong'onyeza pia hata wachezaji ile amsha amsha, kuhamasisha na kuongeza nguvu?
Kwanza nikwambie kwamba mashabiki wengi ni mashabiki wa matokeo, sio mashabiki wa Simba tu, ni dunia nzima. Watu wanapoona timu inafanya vizuri wanaungana nayo, wanapoona kuna baadhi wanapoona timu inafanya haifanyi vizuri wanarudi nyuma. Kwa kuna baadhi ya mashabiki wamerudi nyuma, lakini kuna baadhi ya mashabiki wamejitokeza, na hawa waliojitokeza wanatosha, kwa sababu vibe la wana Simba kindakindaki ni sawa, yani vibe la wana Simba kindakindaki 10 ni sawa na vibe la wana Yanga 1000. Yani wachezaji wetu wataenjoy sana leo kwa sababu tumejipanga, tumejiandaa, tumejiwekea mikakati na zile high classic, yani tuseme VIP, hususan wana Simba ndio wamechukua VIP yao, hususan VIP B, VIP A, B. Yani juzi namsikia msemaji anaumama maneno pale, oh, sijui kuna tiketi zimeisha wapi, lakini ukiangalia wote tuliokuwa tukisimama kwenye foleni kwa ajili ya kukata tiketi ni wana Simba wengi, na wengi wamekata VIP B, VIP A na high classic na vile viingilio vya hali ya juu. Umekushelewa huku kwenye 5,000 5,000 si kwenye shilingi ngapi ngapi, tumewaachia wao mgango razi kwa sababu wameshazoea kuingia, na tumesikia kwamba kuna mlango watu wanaingia bure. Hizo ni za ndani nakupa.
Ukiwa umevaa jezi ya Yanga kuna mlango unaingia bure. Na ukitaka mimi nakupeleka na kuonesha huu hapa. Wewe vaa jezi ya Yanga hapo unapita bure.
Baadaye wacha tuone baadaye itakuwaje, lakini mashabiki wa Simba wanasema ni hivyo. Sasa sisi tunakutakia kila la heri, lakini lolote kalotokea tusikimbie mlango.
Brother, katika watu ambao leo utaenjoy ni mashabiki wa Simba, na katika watu ambao leo utakaraika, watasukuma maiki zako, watafanya fujo zote ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kuwa makini.
Haina noma.
Haina noma.